Watu wengi wanaamini silaha hatari zaidi duniani ni bomu la nyuklia, lakini je, wameshawahi kujiuliza kuhusu virusi? Virusi ni viumbe vidogo visivyoonekana kwa macho, visivyo na roho, lakini vinaweza kusambaratisha dunia nzima. Tofauti na bomu, virusi havihitaji kurushwa, vinaingia kimya kimya, vinabadilisha mwili wako kuwa kiwanda cha maangamizi na vinaweza kuua mamilioni bila kelele. Wengi huchanganya virusi na bakteria, lakini tofauti yao ni kubwa kama mbingu na ardhi. Bakteria ni viumbe hai kamili, wanaweza kuishi peke yao, kula, kuzaliana na kufa. Lakini virusi hivyo si viumbe hai, havili, havina seli, havina hata roho ya maisha. Virusi vinahitaji mwenyeji, yaani mwili wako, ili vijirudufu. Bila wewe havipo, lakini ndani yako ni kama mashine za kuzaliana bila kikomo. Jiulize hili swali, kitu ambacho hakina uhai kinawezaje kufa? Hii ndio siri ya kutisha virusi. Havifi kwa maana halisi, wakiwa nje ya mwili huwa kama vilivyokufa, hawafanyi chochote, lakini wakipata mwenyeji, yani mwili wako sasa, wanaamka kama majini, na kazi yao ni moja tu, kuzalisha maelfu ya nakala zao na kuua mwenyeji. Ni kana kwamba una silaha hatari ambayo haifanyi kazi hadi ipate binadamu wa kuishikilia. Katika mabara ya kisasa, wanasayansi wanaweza kutengeneza virusi vipya kwa teknolojia ya genetic engineering kwa kuchanganya vinasaba DNA na RNA. Wanaweza kuunda virusi ambavyo havijawahi kuonekana duniani. Hii inaweza kuwa msaada kama kutengeneza chanjo au kutibu saratani, lakini pia inaweza kuja kuwa hatari kama ikija kutumiwa na nchi zenye visirani na nchi zenye visasi. Lakini pia inaweza kuwa jinamizi kama virusi hivi vitatoka nje ya maabara, iwe kwa bahati mbaya au kwa makusudi, vinaweza kusambaa kwa kasi, kuvamia mwili wa binadamu na kusababisha vifo kwa kiwango cha janga la dunia. Dunia ya leo haihitaji mabomu kuharibu miji, inahitaji kijidudu kidogo sana. Nchi zingine tayari zimeanza kufanya utafiti wa virusi kama silaha za vita. Hili linaitwa biological warfare, vita vya kibiolojia. Tofauti na risasi, virusi havihitaji kurushwa. Unaweza kuachilia hewani au ndani ya chakula au hata kwenye kifaa cha kawaida, halafu kisambae bila mlipuko, bila sauti, lakini vifo vikipatikana kama moshi.